Maida ameyasema hayo huko Msuka, wilaya ya Micheweni, wakati alipokwenda kukutana na familia zilizokumbwa na maafa ya vifo vya watu 9 na wengine kadhaa wamelazwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu.
Kuja kuwafariji wenzetu ambao wamepata maafa haya ya kula samaki anayesadikiwa kuwa na sumu aina ya kasa, lakini pia kufariki watu 9 sasa hivi na wengine majeruhi. Kwa kweli tumekuja kutoa pole, lakini pia kuungana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kutoa pole kwa wenzetu ambao wamepata msiba huu au kadhia hii. Tumesema huu ni mwandiko wa Mwenyezi Mungu, lakini pia kujikinga ni vizuri. Samaki huyu iwe marufuku sasa hivi kuvuliwa katika maeneo yetu kwa sababu ni hatari kwa afya zetu.
Nao baadhi ya wananchi wa Msuka wamesema wanaunga mkono maagizo mbalimbali wanayopewa na viongozi juu ya kuacha kuvua samaki huyo.
Na kasa hasa wasimvue, na tuwe walinzi kwa wanajamii kwamba huyu kasa akivuliwa au akigundulikana tu anauzwa sehemu fulani, wanajamii tusiwe mbele kununua, bali tuwe mbele kutoa taarifa.
Tupo huko baharini, twamwambia situletee huko.
Kwa nini?
Aua ni sumu kwetu, tayari itakuwa ni sumu kwetu.
Swala la kasa, yoyote atakayeonekana kama kamshika kasa, serikali ichukue hatua, na hasa kwa wavuvi wenzetu vile vile, na sisi wenyewe ikiwa tutashirikiana na serikali vile vile, yoyote ambaye tutamkuta ameshika mdudu yule, lazima tutampelekea habari kwenye serikali.
Mariam Seif, ZCTV Habari.